Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, uzazi wa mpango ni haki ya binadamu, umehimiza Umoja wa Mataifa katika siku ya idadi ya watu duniani. Na mradi wa gesi kwenye makambi ya wakimbizi huko Tanzania wawakomboa wanawake. Mashinani leo tutamsikia mwanamuziki nyota kutoka Afrika Mashariki, Rehema Chalamila almaarufu kama Ray C. Baki nami. Hujambo popote ulipo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Flora Nducha na kualika leo Julai 11 mwaka 2018, siku ya idadi ya watu duniani. Tuanze uchambuzi wa taarifa zetu kwa kina. Uzazi wa mpango sio tu ni swala la haki za binadamu, bali pia ni kitovu cha uwezeshaji kwa wanawake, kupunguza umasikini na kufikia malengo ya maendeleo endelevu, yani SDGs. Tupate maelezo kamili na John Kibego.
Kauli hiyo imetolewa na Dr. Natalia Kanem, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA, katika ujumbe wake maalum wa kuadhimisha siku ya idadi ya watu duniani ambayo hufanyika kila mwaka Julai 11, safari hii ikibeba kauli mbiu afya ya uzazi ni haki ya binadamu. Dr. Kanem alikumbusha kuwa miaka 50 iliyopita dunia ilitangaza kwamba wazazi wana haki za msingi za binadamu za kuamua kwa wajibu na kwa uhuru idadi ya watoto wanaotaka kuzaa na kupishana kwa umri gani. Amesema tangu azimio hilo lililotangazwa kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa mjini Tehran tarehe 13 Mei 1968, bado katika nchi zinazoendelea takriban wanawake milioni 214 wanakosa huduma ya njia salama na zinazofaa za uzazi wa mpango kwa sababu mbalimbali, kuanzia ukosefu wa taarifa au huduma hadi kutopata msaada kutoka kwa wenzao au jamii. Samuel Musoko, afisa mwandamizi wa UNFPA Tanzania anayehusika na idadi ya watu na maendeleo, amesema taifa hilo limepiga hatua.
Hali ya afya ya uzazi ilikuwa kama swala ambalo ni la jinsi moja, hasa wanawake ndio walikuwa wanashughulika, lakini kwa sasa hivi kuna vitu vingi vinafanyika ambavyo hata kina baba au wanaume wanahusika. Kwa mfano, kuna swala la kupeleka watoto kliniki, kuna swala la kuhudhuria kliniki pale mama anapokuwa mjamzito. Imefika wakati kwa Tanzania sasa hivi hata kina baba wanachukua watoto wanaenda kliniki na wanapewa tunaweza kusema kipaumbele kuhudumiwa, ili waone kwamba nao ni sehemu katika swala la afya ya uzazi.
Licha ya mafanikio, bado kuna changamoto na ndio wanazozipigia chepuo kwa sasa.
Wataalamu wa afya wanachohamasisha na hasa leo kwenye maadhimisho, ibudi watu waende sehemu sahihi na kupata taarifa sahihi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa sababu binadamu tunabadilika, tunaenda kizazi kwa kizazi, kwa inatakiwa kuwa elimu endelevu.
Kwa mujibu wa UNFPA, hali hii inatishia wanawake hao kujijengea mustakabali bora kwa ajili yao, familia zao na jamii zao. Shirika hilo linasaidia juhudi za uzazi wa mpango katika nchi zinazoendelea kwa kuhakikisha upatikanaji wa njia za kisasa na dawa, kuimarisha mifumo ya afya ya kitaifa na kwa kuchagiza usawa wa kijinsia ili kufikia malengo hapo 2030. Lakini limesema liweze kufikia yote hayo pekee. Hivyo katika siku hii ya idadi ya watu linatoa wito kwa serikali kutimiza wajibu wao wa kuhakikisha kuna haki na huduma ya afya ya uzazi kwa wote, ikijumuisha taarifa na huduma za uzazi wa mpango kwa kuzingatia makubaliano ya mwaka 1994 kwenye mkutano wa kimataifa wa idadi ya watu na maendeleo na pia ajenda ya maendeleo ya 2030. UNFPA imesisitiza kuwa uwekezaji katika uzazi wa mpango leo ni lazima ya afya na siha njema kwa mamilioni ya wanawake kwa vizazi vijavyo.
Tukielekea sasa barani Afrika, kikundi kazi cha wataalamu wa Umoja wa Mataifa kuhusu masuala ya biashara na haki za binadamu kimehimiza mamlaka nchini Kenya kutekeleza kwa vitendo mapendekezo yaliyowekwa katika katiba ya nchi hiyo mwaka 2010 kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinatekelezwa katika masuala ya biashara. Taarifa kamili na Siraji Kalyango.
Akihojiwa na idhaa hii kutoka mjini Nairobi, Kenya, mwishoni mwa ziara yake ya siku 10 nchini humo, mwenyekiti wa kikundi hicho Anita Ramasastry amesema wametoa kauli hiyo kwa kuzingatia kuwa Kenya ina msingi mzuri wa mfumo mzuri wa kisheria kwa ajili ya kulinda haki na hivyo ni wajibu wa serikali kuhakikisha utekelezaji wake. Bibi Ramasastry amesema wakati wa ziara walitembelea maeneo ya mashambani Na kusikitishwa na mazingira magumu yanayokabili wafanyakazi wa mashambani ambao mara nyingi hulipwa mshahara mdogo, na pia walizuru bwawa la maji la Solai ambalo kingo zake zilipasuka na kuleta madhara.
From places like Turkana, from Solai, from Mombasa, where communities clearly are suffering because of business activity that has created harm.
Kutoka maeneo kama Turkana, Solai, Mombasa, ambako jamii kwa kweli wanaathiriwa na shughuli za biashara zilizoanzishwa ambazo zinaleta madhara. Na serikali sio tu ichukue hatua kuhakikisha inalinda raia, lakini hata wafanyabiashara wenyewe wanapaswa kuwajibika kwa shughuli zao za kibiashara na madhara yake kwa wafanyakazi, lakini pia kwa jamii.
That they'll get protection, that not only does government need to act to ensure that they protect their citizens, but that businesses have an independent response and to communities.
Pia wamekuwa na wasiwasi sana na jinsi madini ya risasi yanayoharibu mazingira ya makazi ya Owino Uhuru huko Mombasa, vitendo ambavyo vinaathiri mno mno watu maskini zaidi katika jamii. Bi Ramastre amesema na iwapo pande zote zitaheshimu haki za binadamu katika mienendo ya biashara,
That it'll end up being create a stronger environment for foreign investment in
Watakuwa wameweka mazingira bora kwa uwekezaji nchini Kenya na pia mazingira thabiti kwa eneo la kazi lenye afya na fanisi.
Kenya and a stronger environment for a healthy and productive workplace.
Wakati wa ziara hiyo inayofuatia mwaliko wa serikali ya Kenya, wataalamu walikutana na wawakilishi wa serikali, biashara na mashirika ya kiraia kujadili fursa na changamoto za kutekeleza kanuni ongozi za Umoja wa Mataifa kuhusu biashara na haki za binadamu.
Na punde basi tutaelekea mashinani. Leo tunakutana na mwanamuziki Ray C kutoka Tanzania. Baki hapo ulipo. Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani, na uko nami Flora Nducha. Tunasonga mbele na taarifa zetu. Tatizo la ukosefu wa nishati endelevu kwa ajili ya kupikia limekuwa ni kikwazo kikubwa kwa jamii ya wakimbizi nchini Tanzania, ambako wanawake na wasichana wamekuwa wanakabiliwa na ubakaji pindi wanapokwenda kusanya kuni. Tupate maelezo kamili kutoka kwa Patrick Newman.
Miongoni mwao ni Frida Nehebahuwayo, msichana mkimbizi kutoka Burundi mwenye umri wa miaka 17 ambaye amesema pamoja na vitendo vya ukatili hukosa masomo kwa kuwa kazi ya kuchanja kuni huanza saa 12 asubuhi. Amesema jambo hilo linahatarisha mustakabali wa maisha ya wasichana wengi katika kambi za wakimbizi. Hata hivyo, nuru imeingia kwa kuwa mradi wa nishati ya gesi ulioanzishwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR umekuwa si tu mkombozi kwa wakimbizi wanawake na wasichana, bali kwa uhifadhi wa misitu nchini Tanzania na pia upunguzaji wa kaboni katika uchafuzi wa mazingira. UNHCR imesema kuanzishwa kwa mradi huu kumesaidia kupunguza matumizi ya kuni kutoka asilimia 92 hadi 30, jambo ambalo linaokoa maisha maelfu ya wanawake na wasichana. Frida amesema kwake yeye ni habari njema, kwani anapata muda wa kuhudhuria vipindi vya asubuhi shuleni kwake. UNHCR pamoja na washirika wake zikiwemo kampuni za kuzalisha nishati ya gesi nchini Tanzania wanasema wataendelea kujitolea kadri ya uwezo wao kama mojawapo za fursa za kuimarisha ulinzi na usalama kwa wanawake na wasichana katika kambi za wakimbizi.
Naam, na sasa tunaelekea mashinani. Nampisha mwanamuziki nyota Afrika Mashariki Rehema Chalamila almaarufu kama Raisi ana maoni haya.
Nadhani unajua mimi kipindi nimepata matatizo ilikuwa kwa sababu ya umaarufu na nini, ili watu wengi sana, I think niliumwa mbele ya macho ya watu, mbele ya dunia. Umenielewa? Na watu wengi sana, yani story yangu mimi hata haifichiki, ni kwamba kila mtu alijua what I went through. Naamini hiyo kwanza ni funzo tosha kwa wale labda vijana ambao walikuwa wananiangalia mimi kama their idol. Kwa hiyo mimi ningependa wao wajue kwamba niliyopitia mimi yanaweza ikamtokea mtu yoyote. Kwa hiyo labda wanaweza wakajifunza kitu from my past. Lakini naamini pia ni somo kwa vijana wengi ambao wanakuwa sasa hivi, ambao labda wana company kama hizo, umenielewa? Wengine wanataka kujifunza tu wanachoona kwenye TV na watu nao wanataka kufanya hivi vitu. Vipo, madawa yapo, yako kila sehemu, ni wewe kusema mimi sitaki.
Naam, Na kwa maoni hayo basi, nami sina budi kuhitimisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Tukutane tena kesho kwa taarifa zingine kutoka Umoja wa Mataifa. Pia kumbuka kutembelea wavuti wetu un.org/sw ili uweze kupata taarifa mbalimbali na pia ujifunze Kiswahili. Jina langu ni Flora Nducha. Usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu UNNews Kiswahili. Kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.